Deni la taifa hali yake inategemea kama unaendelea kukopa na wakati pia unalipa. Kwa tarakimu tulizoziangalia kwenye kikao hiki, deni la ndani kwa miezi miwili ya Juni na Julai lilipungua kwa bilioni 96. It's roughly around that. In bilioni. Ina maana serikali imetumia mapato yake kupunguza hili deni na kulilipa. Ni mara ya kwanza baada ya muda mrefu kidogo tumeweza kufanya hivyo. Na deni la nje, kwa mfano deni la Stanbic ile la milioni 600 tumeanza kulipa sasa. Tushafanya payment ya principal hii, nadhani itakuwa mara ya pili. Mwezi huu Septemba tumelipa karibu dola milioni 90. Kwa hiyo bado tutapiga hesabu jinsi inavyokwenda kupunguka deni kama hili. Lakini kama wakati sawa pia tutabahatika mikopo ya nafuu kutoka World Bank na kwingine, ile nayo itaongeza kidogo. Lakini mimi nazungumzia kwa kipindi hiki tumepunguza deni lile kwa uhakika la Stanbic na tumelipa na mengine kidogo kama Credit Suisse na wengine. Alafu sio kulimaliza, manake si lina mpangilio, ndio tumeanza kulipa principal. Tunalipa na ni kiasi kikubwa tunacholipa sasa hivi sio kidogo, lakini matokeo yake deni litapungua. Ndivyo lilivyo. At least kwa madeni najua kwa ndani tumepunguza kiasi hicho, inaitwa repayment, na haijatokea kwa muda mrefu. Muda mwingi tu tunachokopa kinakuwa zaidi kuliko tunacholipa, kwa hiyo deni linakuwa halipungui. Lakini safari hii kwa miezi miwili hii mitatu tuseme, maana inachukua na taarifa ya mpaka jana, tumepunguza deni significantly.